Mimi nashukuru Mama Ruth Odinga kwa kusimama na Wakenya, kusimama na idea zile ambayo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anasema, zile mambo ambayo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania. Na sasa hivi naambia wakaazi wa Kisumu, wale wakaaji jinsi mlivyokuwa mnachukua kura, we don't want Kisumu to go back in Agunism era. We don't want Kisumu irudi mahali haiku wakati wa Rasanga. Hatutaki Kisumu irudi mahali ilipokuwa pale zamani. And now what we want to say, in Kisumu we have decided that we are going to back Ruth Odinga as the governor. We cannot replace Anyang' Nyong'o, a Europe city, to achieve caretakers mtu kama Tom Ojienda. We cannot give watu kama Tom Ojienda kazi ya Kisumu. Hatuwezi patia mtu kama Matthew Owili kazi ya Kisumu. Hatuwezi patia hao ambao wanataka kazi ya Kisumu ili wageuze Kisumu ikuwe kichaka. Namshukuru gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o, na naambia Profesa Anyang' Nyong'o, ukitoka uweze kushika mkono ya Ruth Odinga akuwe gavana wa Kisumu County ili aendeleze zile miradi, aendeleze zile mikakati, aendeleze zile maendeleo jinsi ulivyozianza. Na tunataka magavana wote katika nchi yetu ya Kenya wafanye ile mambo Profesa Anyang' Nyong'o anaweza kuifanya. And we as Kisumu people hatutarudi nyuma, na naona sasa kura zinachukuliwa. Watu wachukue kura, watu wachukue kura na watu wapigie viongozi ambao wako na madini, ambao wako na haja ya kubadilisha nchi yetu. Na the only thanksgiving that we can give, we as people of Kisumu, to the family of Baba Raila Amolo Odinga is to give Ruth Odinga mambo ya governor. Alafu pale baadaye akiamua atakuja kukuwa rais wa nchi hii, tutampatia tu, tutampatia tu. Juu huyo ndio baba ambaye amebaki. Huyo ni Raila Amolo Odinga ambaye tunamuona. Huyo ndio Agwambo ambaye sasa hivi tunamuona, ambaye kuna ideology zote za baba, kandarasi zote za baba. Anasema yeye atafuata mambo ya familia, atafuata mambo za Wakenya.